Hebu sasa tuelekee kidogo karibu na kwa kina Nimrod ambapo ni huko huko.
Sio karibu kwetu, huko huko Trans Nzoia.
Haya, sawa, nyumbani kwa kina Nimrod. Huku msimu wa mvua ukisubiriwa kuanza katika kaunti ya Trans Nzoia wiki ijayo, wakulima wa mahindi wanasema masaibu yao yanazidi kuongezeka. Wakulima hao wanalalamikia gharama ya pembejeo na ongezeko la bei ya mafuta. Collins Shitiabai anazungumza nao.
Na Mashirima, hata ukimuuliza Nimrod, sisi katika kaunti ya Trans Nzoia tuko tunajaribu kutetea ugali kwa sababu asilimia kubwa ya wakazi wa hapa wanasema wasipokula ugali huenda wamelala njaa, hata kama wamekula mchele kilo 2. Wakulima wanasema kwamba masaibu yao yameendelea kuongezeka kufuatia hivi majuzi kuongezwa kwa bei ya mafuta. Itakumbuka kwamba hadi kufikia sasa wakulima wengi ilifaa waanze kutekeleza shughuli ya kilimo kuanzia tarehe 15 mwezi wa tatu, na inatakana msimu huu wa kuweza kulima iweze kukamilika tarehe 15 mwezi wa tano, na hadi kufikia sasa tumebakisha karibu mwezi mmoja hivi tuweze kukamilisha msimu wa upanzi. Mvua haijanyesha, wengi wa wakulima bado wako na mahindi yao katika maghala yao, na pia wakulima sasa wameanza kulalamikia, japo wengi wao wamelima mashamba yao, kwa sababu kaunti ya Trans Nzoia wakulima wengi ni wenye mashamba makubwa makubwa. Wanasema shughuli ya upanzi pia wanategemea zile trakta ama matingatinga kuweza kutekeleza upanzi, na tunatarajia mvua itaanza kunyesha wiki ijayo. Na kuongezwa kwa bei ya mafuta kwa wakulima hawa ambao bado hawajapata fursa ya kuuza mazao yao kwa halmashauri ya nafaka na mazao huenda pia kukaathiri pakubwa shughuli za upanzi ifikapo juma lijalo. Naweza kuzungumza naye mmoja wa wakulima wakubwa wakubwa katika kaunti ya Trans Nzoia, Fred Krono. Je, sasa mmepangaje? Bei imeongezwa, mjaweza kuuza mahindi, mvua imechelewa, nyinyi mnapangaje ili kuhakikisha kwamba bado mnaendelea kuzalisha vyakula na tusiweze kukosa chakula ya ugali ifikapo mwaka ujao?
Tumekosa namna wakati huu kufikia wakati huu Mr. Shitiabai, kwa sababu wakati huu ilikuwa ni wakati wa kupalilia, lakini kufikia wakati huu hatujapanda. Kwa hivyo sasa tumepoteza mwelekeo ya upanzi. Mvua ndio hiyo shida. Alafu tena sasa NCPB juzi walisema tuleta mahindi bila conditions, na mbeleni waliweka sisi conditions mingi ambayo sisi tulishindwa kupeleka mahindi kwao. Lakini nataka niwatangazie wakulima wa Trans Nzoia na kwingineko, bei ya mahindi wakati huu tukiuza rejareja ni 3,000, lakini kama 3,000 tuharakishe ili wale watu kama Kiunjuri, Minister wa Agriculture, alisema wataingiza mahindi wapate kama sisi tumeuza yetu. Kwa hivyo tafadhali sana, mambo ya mafuta inaenda na ukulima zaidi, wangeongeza bei ya mafuta zaidi ya kiasi hiyo. Lakini sasa tufanye nini? Tumehangaishwa pande hiyo mafuta, pande hii NCPB hakuna bei, wanasema tulete, na walikuwa wamekataa mbeleni, makunia hawana. Hivyo tuko na mahindi sasa ambayo tunauza polepole, na nahimiza wakulima, tafadhali sisi tuvumilie tukiuzauza kulingana na mahitaji yetu.
We bado uko na mahindi magunia ngapi, na je, umefanikiwa kuuza?
Nimebaki sasa na gunia 175 ambayo mimi nauza. Hata sasa mimi nangoja mtu kuja kuchukua kama magunia 100 kwa shilingi 3,000. Kwa hivyo wakulima wenzangu, tafadhali tuombe Mungu tupate mvua, na tuombe Mungu tupate bei iendelee kama hao watu wajaleta, hao makatels wajaleta yao kutoka nje.
Okay, swali langu la mwisho, labda uko na shamba ekari ngapi na utatumia fedha ngapi kulima, na kuongezeka kwa bei ya mafuta itaongeza karibu pesa ngapi kwa ile mpango ambao ulikuwa umeweka ama bajeti?
Bajeti ya mkulima ina yumba yumba. Kulingana na vile nilikuwa nimepanga eka 10, nilikuwa nimekatiria kama 300,000, lakini sasa itaongezeka zaidi ya 60,000. Yeah.
Sasa serikali ifanyaje kuhusiana na masuala ya mafuta?
Serikali waangalie mambo ya mafuta warekebishe, tena wakulima wapewe subsidy ya mafuta, sio ati sisi tunahangaishwa kila wakati, tunaongezewa kila wakati. Asante.
Shika simu, naona watu wanakupigia, wamekuona kwa TV. Ni mmoja wapo wa wakulima wakubwa katika kaunti ya Trans Nzoia ambaye anasema kwamba masaibu yanayokabili wakulima wa mahindi katika kaunti ya Trans Nzoia yameongezeka baada ya bei ya mafuta kuweza kuongezeka, na pia hadi kufikia sasa wanasema hawajaweza kufanikiwa kupata pembejeo ya bei nafuu katika maghala yao hapa katika kaunti ya Trans Nzoia.
huku ikizingatiwa kwamba msimu wa upanzi wamebakisha tu mwezi mmoja peke yake msimu huo uweze kukamilika. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Mashirima na Nimrod Tabu pale studioni.
Shitiabai, lakini kabla ya kuondoka, pengine nikuulize katika historia ya kuzaliwa kwako, kama ushaona hali kama hii kule Kitale na Trans Nzoia kwa jumla, kwamba imefikia tarehe 15 16 mwezi Aprili na wakulima bado wengi wao hawajaweza kupanda kutokana na kuwa hakuna mvua. Je, ushawahi kushuhudia hali kama hii kibinafsi?
Nimrod, nimeweza kuzungumza na baadhi ya wazee, wanasema swala hili liliweza kutokezea miaka ya 60 na kufikia sasa ni karibu miaka 50 baadaye, hawajawahi kushuhudia swala hili kuanzia miaka ya 60. Hivyo basi ati mwaka uliofuata kulikuwa na hali ya ukosefu wa chakula na uhaba wa chakula kwa sababu wengi wa wakulima hawakutekeleza kilimo ipasavyo. Hivyo basi sisi katika kaunti ya Trans Nzoia bado tunangojea tu mvua ikianza kunyesha waanze kutekeleza kilimo, lakini wakulima wako na wasiwasi. Lakini hali hii inasemekana iliweza kutokezea katika eneo hili miaka karibu 55 iliyopita, haijawahi kutokea tena katika kipindi cha miaka 55 hiyo. Hii ni mara yake ya kwanza kutokezea Nimrod.
Na pengine mwisho tu, ikiwa tutasikiza kwa makini watabiri wa hali ya hewa ambao wanasema kwamba hali hii pengine huenda ikaendelea hadi mwisho wa mwezi huu, hiyo ina maana kwamba upanzi utaanza mwezi Mei, ikiwa mvua itakuwa nzuri ama mvua itanyesha kwa wingi. Lakini hii inamaanisha nini hasa mwaka ujao ambapo chakula cha mwaka huu ama kinachopandwa mwaka huu ndicho ambacho kinatumika kulisha taifa zima mwaka ujao, na mpaka kufikia sasa upanzi bado haujaweza kutekelezwa?
Labda tu nikujulishe Nimrod, niliweza kuzungumza na maafisa wakuu wa kilimo katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo waliweza kunielezea hadi kufikia sasa ni 2% peke yake ya wakulima ambao wametekeleza shughuli za upanzi, na kati ya 2% huenda wakapata hasara kwa sababu walikuwa wanafanya ile ambayo inaitwa dry planting wakitarajia mvua itakuja haraka. Sasa tuseme hiyo 2%, iwapo mvua itaendelea kuchelewa, basi huenda mahindi yao ambao walikuwa wameweza kupanda yakaozea ndani ya mchanga kutokana na ukosefu wa mvua. Sasa tunaweza kurudisha hiyo 2% ikarudi kwa 0%. Iwapo mvua itaendelea kuchelewa, basi huenda taifa hili likaweza kushuhudia uhaba wa chakula ama ukosefu wa chakula kwa kiasi kikubwa msimu ujao, kwa sababu hadi kufikia sasa wataalamu wa hali ya anga hawajaweza kuelezea wakulima mvua itaanza lini, japo katika kaunti ya Trans Nzoia kulingana na maafisa wa kilimo katika eneo hili wanasema kwamba mvua inatarajiwa kuanza mwezi ujao, lakini hadi kufikia sasa wataalamu wa hali ya anga hawajasema mvua itaanza. Na je, mvua hii wakulima wakiweza kupanda itaweza kufanya mimea katika eneo hili iweze kukua na wakulima waweze kupata mavuno kama miaka za awali? Nimrod.